Nilipoenda Shinyanga, kuna mchungaji mmoja anaitwa Petro, anamfahamu huyo hapa. Nilipofika kesho yake asubuhi akafika, sema, mtumishi wa Mungu, nataka nikae na wewe unifundishe habari za Mungu aliye hai. Akaja nikaanza kumfundisha, mpaka sasa ni mchungaji yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji, nikamfundisha. Tulikuwa tunalala pamoja usiku na mchana halali, kila siku ananipa maswali, kila nilichojaliwa kujua Mungu akanifundisha, nilimfundisha mpaka sasa ni mchungaji. Na mimi zamu yangu inafika, nawaambia mimi naondoka hapa, nahubiri dakika za mwisho. Wasiojua wanasema huyo naye amechanganyikiwa, kwanza rufaa yenyewe ilishagoma. Bwana Yesu tusaidie sana. Mungu anafanya njia pasipo njia, kwa sababu umekaza kumpenda, kwa sababu umekaza misuli ya kusimamia maombi yale yale. Usibadilishe maombi kabla hujapata matokeo. Jumapili iliyoisha nilifundisha kwamba Hana kilichomfanya apate mtoto ni kule kuwa na uchungu na maombi na kuwa na uchungu wa kutopata mtoto. Aliingiwa na uchungu, akawa na maombi ya uchungu. Anatembea, anaongea peke yake, anatembea, ananongona, anaomba, anatembea usiku na mchana, anaomba usiku na mchana, hakuna kulala, analala kidogo, anaanza kuomba kwa uchungu. Hakuna mtu anayeomba kwa uchungu anasikia hasira ya kupata matokeo asiyepata majibu. Sasa wewe unataka useme, Baba, naomba unisaidie kwenye biashara yangu, nafanya biashara haiendi, Mungu naomba unisaidie, amina. Kesho tena, Mungu nisaidie, watoto wangu wanaumwa. Biashara umekwisha kusahau yale maombi, hauna msimamo. Mungu hawezi kutoa matokeo. Hana sio kwamba alikuwa haombi hata kabla ya kupata mtoto. Hana alikuwa anaomba, lakini hakuwa na uchungu. Hana alikuwa anaomba, lakini haikuwa anakazia, hakuwa amekaza kumuita Bwana kwa kumaanisha. Na wewe Mungu anataka ukaze kwa kumaanisha. Endelea kupaza sauti, simamia maombi hayo ulio nayo, simamia huo uhitaji unaompa Bwana afanye. Endelea kupaza sauti. Kama leo hajafanya, sema kesho ni ya kwangu. Kesho ikifika asipofanya, sema na kesho ni ya kwangu. Wewe usichoke, usikate tamaa, endelea kusimama. Unapoendelea kukaza, Mungu anakutia nguvu, Mungu anakutia ujasiri. Usije ukafikiri Petro wakati wanafunzi wanamwambia usiende Yerusalemu, naenda kuuawa, lakini Petro akasema mimi si hivyo tu, hata kufa niko tayari. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ametia nguvu ndani yake, ni kwa sababu Mungu alikuwa ametia hasia ya kumtumikia. Na wewe ukikaza kumpenda Mungu atatia nguvu ndani yako, utatembea kwa nguvu na ujasiri, hautashindwa kupata matokeo, maana una uchungu ndani yako kupata matokeo ya kile unachokiomba. Wanaonielewa waseme amen. Mungu anatuangalia ndani yetu, Shetani anatuangalia ndani yetu, anajua huyo anaomba maombi ya kupotezea. Biblia imesema watu wengine wanaomba kwa kupayuka payuka. Nini ya maana ya kupayuka? Kupayuka ni kuomba maombi yasiyotoka ndani, yaani unaomba kwa uzoefu wa kinywa chako. Wanaonielewa waseme amen. Yaani unaomba kwa mazoea. Hayo maombi hayana matokeo wala hayana majibu, maana kesho utasahau. Kesho utasahau. Kwa kuwa amekaza kunipenda, Mungu anaangalia ndani yako una uchungu kiasi gani na hayo mahitaji unayoyawakilisha. Watu wameshindwa kumwinua Bwana kwa sababu wanapoomba maombi yao wanayaachia njiani, hawapati matokeo. Mungu anapokuja kujibu kwa wakati wake, anakuja kukuta wewe umeshahama, unakuwa kama mtoto. Mtoto, watu wote hapa asilimia kubwa tunaofahamu watoto. Akiona mama ameenda mjini na ameondoka, akiwa anamwaga mtoto, anamwambia mama, naomba uniletee pipi. Mama anasema ndio.
Na yule mama anasema kwa kumaanisha kwamba atamletea. Lakini akifika hatua ya pili tena, baba uniletee na jojo, sawa. Mama uniletee na vitumbua, sawa. Mama uniletee na mua, sawa. Sasa ni kipi unachohitaji? Maana chochote kile unasema tu, hauna mwelekeo. Umesema pipi, mama amemaanisha ataleta, tosha. Na wewe unaposema Mungu fanya hiki, simamia hicho hicho mpaka kipate matokeo. Jamani Yesu asifiwe. Jamani Yesu asifiwe. Mungu hashindwi na hatashindwa milele. Mungu wetu amesimama na yuko upande wetu, atusaidie. Mungu yuko upande wetu, afanye jambo, atusaidie. Lakini tunashindwa kwa sababu maombi yetu hayana uchungu. Hatuna uchungu katika maombi na kile tunachokiomba. Tunaomba maombi ya kulegeza. Mungu amesema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa. Na haachii kukuokoa tu, atakuinua. Maana ya kukuinua ni kukukamilishia mahitaji yako ya mwili. Jamani Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Kama tukitembea mtembeo huo, hapa tulipo sivyo tutakavyokuwa kesho. Tukitembea kwa kukaza kwenye maombi, kwa kukaza kupaza sauti kwa Mungu katika kile tulichokiwakilisha kwake, katika zile haja zetu, Mungu lazima afanye. Jamani Yesu asifiwe. Jamani Yesu asifiwe tena. Mungu wetu yuko hapa. Mungu wetu yuko hapa. Hatujapoteza wala hatujapotea. Tuko mahali sahihi. Ni sisi wenyewe kushindwa. Tuache masikio ya utafiti, masikio ya kusikiliza watu walioshindwa, masikio ya kuchunguza chunguza, kuendelea kukosoa hiki na hiki, wakati Mungu yuko hapa. Tutaferi njiani. Jamani Yesu atusaidie. Jamani Yesu atusaidie. 23 Ayubu hiyo hiyo, turudi nyuma mstari wa 12. Usitoke Ayubu.
Ayubu 23 ule mstari wa 12.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Ndio. Tulia hapo. Ayubu hakurudi nyuma. Majibu yako kwenye kutokurudi nyuma. Majibu yako, matokeo ya maombi yetu yako kwenye kutokurudi nyuma. Nimesema hata katika biashara, hata katika maisha, unaweza ukapangilia mpangilio wa biashara fulani ukaiona faida, ukajaribu kukosoa na matumizi yote ukakosoa ukaiona faida, lakini unaianzisha biashara hiyo unaifanya, shetani analeta masikio ya utafiti ya watu, hebu acha huku unachelewa, huku kuna biashara nyingine. Ile biashara unaondoka unaenda. Ukifika kule tena unakuta biashara haina msimamo, unakuja tena umeshamaliza na mtaji, kwa sababu wewe ni wa kuacha acha, hauna msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani Yesu asifiwe. Watu walio na misuli ya imani, watu wanaoendelea kusonga mbele katika maamuzi. Kuna somo linaitwa kusimamia maamuzi. Siku moja tutakuja tujifunze nikipata nafasi. Hao ndio wanaopata mafanikio, hao ndio wanaofanikiwa kusimamia maamuzi. Watu wanaookoka kwa mkumbo hawawezi kufika mbali, wanazimia njiani. Hii dunia ni bahari, imewameza watu wengi. Wewe ulipoona kwamba Yesu amekuita, simama, songa mbele, na mahitaji yote endelea kupeleka kwake, ukisema kwamba Mungu lazima atafanya. Unajua, wakati mwingine mtu aliyeokoka wanaweza wakasema kwamba sijui ni chizi, sijui ni mwehu. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu maombi yetu sisi hatuna maombi maalum, hatuna muda maalum wa kuomba, ni wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Uko shambani unaosha vyombo, Baba katika jina la Yesu. Uko ukiangalia watu hakuna mbele, Baba katika jina la Yesu naomba, mpaka na machozi yanadondoka, unapangusa, Unapangusa ukiona watu, huku unaendelea, unaendelea, unaendelea. Shetani hapati nafasi kamwe ya kuja kuleta mashambulizi kwako. Shetani hapati nafasi ya kuzuia uhitaji wako, kwa sababu wewe saa zote umekaza, unatembea ukiona watu wamekupita. Baba, katika jina la Yesu, simama katika hitaji hili, simama Mungu na kutegemea wewe, simama Baba na kuamini wewe, katika jina la Yesu. Yaani lazima shetani ashindwe. Ninataka nikupe ushuhuda. Mtu mmoja alikuwa kichaa. Yule mama amekuwa kichaa, watu wanaona alikuwa wanasali naye. Wiki ya kwanza ameshakuwa kichaa, anatupa nguo. Ameshakuwa kichaa mara mwezi. Lakini mtu mmoja mchungaji akasema, huyu mtu tumuombee, tumfungue kutoka kwenye vifungo vya utumwa. Kanisa wakakubaliana. Watu wawili wanaomba saa 1 mpaka saa 6. Wengine wanaanza saa 6 mpaka saa 12. Wengine saa 12 mpaka saa 6 za usiku. Wengine saa 6 za usiku mpaka saa 12. Kanisa likazunguka siku 7. Yule mtu alikuja kanisani amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani hakupata nafasi, yale mapepo ya kupata nafasi ya kuendelea kufanya kazi. Moto unawaka juu ya yule mama usiku na mchana, moto unawaka usiku na mchana. Ni nguvu ya ukombozi inatembea juu yake, wanaikomboa nafsi yake, wanamfunika moto wa damu ya Yesu, kisha akapona na akawa salama mpaka leo. Kwa sababu saa zote sisi tunatakiwa tusiwe na mpango maalum au sehemu maalum ya maombi. Katika jina la Yesu natembea Baba, katika jina la Yesu, tazama mimi nahitaji hiki, tazama Mungu nahitaji hiki, fanya nahitaji hili, Baba usiniache. Kila saa wewe lile hitaji unalipeleka, kila siku unalipeleka lile hitaji, usiku na mchana wewe ni lile lile hitaji. Sasa Yesu anasemaje katika kitabu kile cha Luka 18? Hebu tufunulie Luka 18 mstari wa kwanza.
Pia mfano ya kwamba imenipasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kaa katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Ndio.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipate haki na adui wangu naye kwa kuwa muda alikataa.
Ndio.
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Ndio. Ndio.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Ndio. Ndio.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Tulia hapo. Bwana Yesu. Naye walimuita dhalimu. Biblia imesema kwamba yeye alikuwa akisumbuliwa sumbuliwa na mtu aliyekuwa na mdeni wake. Siku zote anamsumbua na muendea endea. Nipatie haki yangu na mdeni wangu. Nipatie. Kesho anaenda, kesho kutwa anaenda. Akiomba tarehe fulani anaamka mapema. Lakini yeye yupo kila siku. Mwisho hakimu akasemaje? Ambaye ndo kadhi, Biblia inasema kwa Kiswahili cha kisasa tungesema hakimu. Akasema, je, mwamsikia yule kadhi dhalimu? Kama yeye amempatia haki huyu, je, Mungu wetu si zaidi ya huyu kadhi? Kumbe majibu yako kwenye kukaza, kuendelea kumuita Bwana. Leo ninasema anza hatua nyingine kwenye maombi na mfumo wa safari ya maombi yako.